Wa aina yoyote, hakuna kitu ambacho hautakuja kukifia. Kila mwanadamu uliyeko chini ya jua kuna kitu ambacho utakifia. Hata kama utajua kwenye fungu la kutesa watu wenye haki, utajua kwenye nafasi ya kuumiza watu wasiokuwa na hatia, lakini jua tu ya kwamba kuna kitu utakifia. Utafia umalaya wako, utafia wizi, utafia uzinzi, utafia ugomvi, utafia wizi, utafia, yani hakuna kitu ambacho, hakuna mwanadamu ambaye hatafia kitu. Kwa hiyo hata kama utajiona kwenye kundi la kwamba wewe si mwema, pengine umejipambanua kuumiza watu wenye haki, lakini ifahamike ama ijulikane ya kwamba hakuna kitu ambacho utakifia. Ndio maana maandiko katika kitabu cha Wagalatia sura 6 mstari wa 7 hapa inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mungu hadhihakiwi, chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Maisha yote ambayo utayaishi duniani hapa ndiyo ambayo utakuja vune. Kwa hiyo hata kama utajua kwenye fungu ya kwamba wewe ni mbaya sana, lakini pia hayo hayo ndio utakuja kuyavuna mabaya hayo. Kwa hiyo hata kama utaishi maisha, kwa sababu kiendelea tunasema kwamba maana yeye apandaye kwa mwili wake katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa roho katika roho yake atavuna uzima, atavuna uzima wa milele. Yaani chochote ambacho utaishi, kwa vyote vile ambavyo utakavyoishi, upende kuishi kwa namna ya kuumiza watu wasiokuwa na hatia, uishi maisha ambayo ni ya kumtesa mtu ambaye hana hatia yoyote mbele za wanadamu, lakini pia na mbele za Mungu, ufahamu ya kwamba wewe huishi milele, huishi milele, huishi milele. Hakuna kilicho na mwanzo kikakosa mwisho. Kwa hiyo mimi ushauri wangu tu ni kwamba ingeliwezekana tungeliishi maisha kutokuumizana, ya kutokuumiza mtu mwingine, lile ambalo upende kutendewa. Ingeliwezekana usingeishi, ungeishi maisha ya kutokumuumiza mtu mwingine, kwa sababu ni wazi ya kwamba kila mtu utafia kitu ulichokiishi ama ulichokuwa ukimfanyia mtu mwingine. Ulikuwa ni mzinzi, utafia uzinzi huo huo. Ulikuwa ni muuaji, utafia uuaji huo huo. Ulikuwa ni mwizi, utafia wizi huo huo. Ulikuwa ni mpiganaji, utafia upiganaji huo. Lakini Mungu kabisa hapendi tuishi maisha namna hiyo, anapenda tuishi maisha ya kutokumuumiza mtu mwingine. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 31 inasema, 31 inasema, na kama mnavyotaka watu watendee ninyi, watendeni vivyo hivyo. Na kama mnavyopenda watu watendee nanyi, watendeni vivyo hivyo. Vivyo hivyo. Lakini Luka hii 6:36 inasema, basi ona huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yalikuwa ni haya, kitu ambacho upendi mtu mwingine akutendee, na pia usimtendee mtu mwingine. Lakini jambo la kumuumiza mtu mwingine, pengine ukifikiri ya kwamba wewe ni kama unaishi milele, hapana. Kila mtu utafia kitu ambacho umekiishia duniani hapa. Kila kitu, kila mtu utakufa, utakifia kitu. Kwa hiyo mimi ningekushauri tu ya kwamba ishi maisha ya haki na ya wema. Ishi maisha kutokumuumiza mtu mwingine, kwa sababu ifahamike haya mambo yanayoendelea katika dunia hii yana mwisho wake. Tulikuwa na watu wengi wenye rekodi mbaya sana katika dunia, lakini pia hata katika Biblia, lakini leo hii hawapo. Hilo ni fumbo ama nitafasiri kwamba hakuna mwanadamu ambaye hataweza kuja kufia kitu ambacho alikiishi. Lakini ukiishi maisha ya haki yana uweli kule mbeleni. Kwa hiyo mimi ningekushauri ya kwamba ishi maisha ya haki ya kutokuumiza mwingine, kwa sababu umo uheri ndani yake. Lakini otherwise, vinginevyo, ujue ya kwamba kila kitu utakifia. Uwe ni uharibifu na yote utaufia. Liwe ni jambo lolote ambalo utalifia, utafia kila kitu chochote, utakifia kila kitu, utafia kitu tu, utafia kitu chochote kitu utakifia. Lakini vyema utambua muangalia kwamba je, utakachokifia kitu cha chochote kile kina msaada juu ya maisha yako, lakini nje napo utakuja ulia na machozi na kilio cha siku nyingi. Maisha yenye haki yana uweli mkubwa, hata kama itaonekana upweke, hata kama itaonekana kama yana hatari, ishi tu maisha hayo. Ninaamini ya kwamba ipo siku utakuja ufurahia majuto, lakini pia na taabu ya kuishi maisha hayo yake ambayo yalipelekea pengine kuteswa na kuumizwa. Amen.